Naam, mtazamaji, mambo ni vipi? Shukrani sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kila inapokuwa inaitwa leo. Support yako imekuwa ya muhimu sana kwetu na hatuwezi eleza namna gani ambavyo shukran zikufikie. Lakini mara baada ya kuwa Harmonize, huyu ni msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, kuachia nyimbo zake tatu mfululizo ndani ya siku moja, kwa maana ya DRX na Haniwez, Hawaniwez pamoja na nyimbo nyingine. Sasa amekuja na mpya na kusema kwamba yeye ndiyo msanii ambaye kwa hivi sasa anatisha kwa kuimba nyimbo za Kiingereza, lakini vile vile amewataka mashabiki zake watambue kwamba kama walijua amewahi kutoa nyimbo bora huko nyuma, basi wajue anakuja na project nyingine nzuri zaidi ya zilizopita na watafurahi zaidi. Kabla sijaendelea, kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, basi bonyeza hilo neno kwa hivi sasa. Hiyo itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Harmonize Konde Boy amewataka mashabiki wakae mkao wa kula, wakae mkao wa shangwe, mkao wa kucheza wimbo wake mpya ambao amesema unaweza ukatoka muda wowote kuanzia hivi sasa, ikiwa ni sehemu ya yeye kuendelea kufanya rekodi ambazo anaamini zitakuja kupindua sahani kwenye muziki au soko la Bongo Flava Tanzania na hata katika Afrika kwa ujumla. Harmonize amesisitiza kwamba yeye ndo msanii wa kwanza bora Tanzania na hakuna mwingine, na lazima athibitishe kupitia kazi zake. Na nikwambie tu kwamba hivi sasa game ya Bongo Flava imekuja kuchangamka kasi sana mara baada ya kuwa Alikiba, Diamond, Jux, Rayvanny wameachia ngoma zao. Unaona Harmonize naye akaona kama bado yuko nyuma sana, na kama mnavyojua kwamba hawa ni kama watu ambao wamekuwa wakishindana kwa muda mrefu sana, upande wa Diamond, upande wa Harmonize, upande wa Rayvanny, upande wa Harmonize. Unaona wamekuwa wakishindana sana kwa muda mrefu. Kwa anapoona wengine wanatoa ngoma zinaenda, alafu yeye kama amekaa kuna jambo anaona kama haliwezi kuwa sawa, na inawezekana hata fan base ya kwake ambayo alikuwa ameitengeneza ikapotea. Ndio maana kwa hivi sasa anawakumbusha mashabiki kwamba inabidi waendelee kukaa mkao wa kula ili basi waweze kupata burudani ya kutosha. Na of course ngoma za Harmonize zimekuwa zikifanya poa. Mfano hivi sasa DRX imezungumzwa sana kutokana na story ambayo ameweka mle ndani ya kwake na Kajala Masanja. Mahusiano yao ambayo alitrend sana na mwisho wa siku yakaja yakavunjika, ndio ambayo ameeleza kwenye DRX.